So ni kusema hata sisi wahubiri hatujatumwa kutengeneza kila mahali kwa mwili. There is a specific area mhubiri anaambiwa tengeneza kanisa langu hapa. Na ndiposa Yesu akatoa wahubiri wangapi? Watano. The apostle, the prophet, the evangelist, the pastor na the teacher. Ndio hao wote watayarishe mwili wa Kristo uwe mzima. Na ndiposa kila Mkristo anatakikana asisikilize mhubiri mmoja, asikilize wahubiri. Na kwa hivyo ndio lazima uwe very careful, kwa sababu kuna wahubiri ambaye sio wa kwetu, ni wa pande ile ingine, lakini lazima wafae gozi inakaa kama ni wa kwetu, ndio ujumbe yao usikizwe. Na kuna wengine kazi yao ni kukula kondoo, they eat. Na sasa wahubiri wale wa siku hizi lazima wahubiri kama Nuhu, wakumbushe watu kuna kitu iko mbele inakuja, jitayarisheni, washeni mambo yenu, ingieni safina.